Karibu Tuzo Online.
E bwana, leo klabu ya Simba imemtambulisha rasmi Abdul Samad. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa akichezea klabu ya Kagera Sugar msimu uliopita, lakini mkataba wake ulipomalizika hajaongeza tena katika klabu hiyo. Moja ya watu ambao walitambulishwa mapema zaidi kutokea hapa nyumbani ni Yusuf Mhilu ambaye yeye alitambulishwa toka Agosti 4 ya mwaka huu. Baada yake kwa wachezaji wa hapa nyumbani aliyetambulishwa ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Abdul Samadi. Sasa huyu Yusuf Mhilu usajili wake umeiweka katika hatua mbaya kweli kweli na kuitia matatani klabu ya Simba. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Kagera Sugar Masud Ali, ambaye yeye leo ameongea na kituo cha Wasafi Media, amesema kuwa utambulisho wa kumsajili Mhilu ndani ya klabu ya Simba ulifanyika kimakosa kutokana na pande hizo mbili kutokuwa na maelewano na kutokana na Mhilu kuwa na mkataba wa mwaka mmoja Kagera Sugar ambao Simba walikuwa bado hawajaununua. Nikimnukuu hapa huyu katibu mkuu wa Kagera anasema hivi: Simba walimtambulisha Mhilu kimakosa, uzuri waligundua hilo wakatuomba radhi. Mhilu bado ana mkataba wa msimu mzima na Kagera Sugar. Hiki kinachofanyika ni biashara tu, na mtu atapoleta ofa yake na sisi tunakuwa na ofa yetu. Ofa tuliyowapa Simba juu ya kununua mkataba wa Mhilu bado haijatimizwa na kuna muda uliowekwa wa kufanya makubaliano hayo, na kama huo muda utafika na Simba wakawa bado hawajatimiza hilo, basi Mhilu atabaki kuwa mali ya Kagera Sugar na hataruhusiwa kuchezea katika klabu ya Simba. Hiyo ni kauli ya katibu wa Kagera Sugar. Dirisha la usajili wa CAF lilifungwa juzi na Kagera Sugar walikuwa hawajatoa release letter kwa ajili ya Yusuf Mhilu, na kama Simba watataka kumtumia Yusuf Mhilu ligi ya mabingwa, basi watapaswa kulipa faini ya dola 500 kwa kuchelewa kutuma jina lake. Inadaiwa kuwa mazungumzo ya awali kati ya Simba waliwasilisha ofa ya milioni 35, lakini Kagera Sugar wakaipiga chini wakitaka milioni 50 ili waweze kumtoa Mhilu. Wakati mazungumzo hayo yanaendelea, Simba wakamtambulisha Yusuf Mhilu. Kitendo hicho kiliwakwaza viongozi wa Kagera Sugar, wakaona kama wamedharauliwa hivi. Baadaye mmoja wa viongozi wa Simba aliwaomba radhi Kagera Sugar kwa utambulisho ule uliofanywa kimakosa na mtu mmoja wa idara ya habari, hivyo wakawaomba wasikanushe chochote kuhusu mazungumzo huku yakiwa yanaendelea. Lakini Kagera Sugar wakashtuka baada ya kuitwa TFF kuwa wamefunguliwa mashtaka na Mhilu akitaka kuvunja mkataba. Na baada ya kesi kusikilizwa, Kagera Sugar wakaonekana wana haki ya kuwa na Mhilu na anatakiwa kutafuta taratibu nzuri ambazo zitaruhusu klabu yake kumuuza kwenda kwenye klabu nyingine. Uongozi wa Kagera sasa umepanga kuishtaki klabu ya Simba kwa kumtambulisha mchezaji wao na kuhitaji kiasi cha shilingi milioni 200 ili waweze kumruhusu mchezaji huyo aende katika klabu ya Simba. Maelezo haya ni kwa mujibu wa mchambuzi wa kituo cha Azam TV Ali Kamwe, yeye akiongezea nyama hizo. Unafikiri hiki ambacho kimefanyika kwa usajili wa Mhilu, tunaelekea wapi kwa vilabu vyetu hapa nyumbani, hususan wale wachezaji ambao bado wana mkataba wanapotaka kuondoka? Andika maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.